Kwa nini usitake hayo maisha? Kwa nini usitake hayo maisha ya kupumzika na kustarehe? Maisha ambayo baraka ya Bwana ndiyo inatenda kazi kwa niaba yako na wala sio nguvu zako na juhudi zako. Kwamba wewe unachokifanya kinakuwa amplified na baraka ya Bwana. Wewe ukienda ukifungua duka ulikuwa unategemea uuze 50,000, baraka ya Bwana inasababisha uuze milioni. Ulikuwa unategemea mzigo huo wa biashara ulioweka dukani uchukue mwezi mzima, lakini baraka ya Bwana inasababisha ule mzigo unamaliza ndani ya wiki moja. Ulikuwa umekwenda kutafuta mzigo wa kuleta dukani, unategemea kwamba upate mzigo wa milioni 5 kwa sababu ndio uwezo ulionao. Yule wa muuzaji wa jumla unapoenda kwake anakuambia kwa nini usichukue mzigo wa milioni 20? Alafu hiyo hela nyingine utaniletea. Hayo ndo maisha rest ya starehe ya kupumzika. Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo unabudi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema anza mwaka mpya na Bwana. Wiki ya pili hii tunaenda kipindi cha 5, na tumekushia kuongea mambo kadha wa kadha, mambo mengi tu ambayo naamini ni ya muhimu. Na kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia maisha ya Mfalme Asa, ama tumeanza kuangalia maisha ya Mfalme Asa na jinsi ambavyo neno la Bwana lilikuja kwa Asa na Yuda yote na kuambia kwamba Bwana ukimtafuta anapatikana, ukimwacha naye atakuacha. Sasa yako mambo kadhaa ambayo nataka tuyaangalie pale ambayo yanaambatana na kumtafuta Bwana. Ni muhimu mno kwa sababu wengine madhara kwamba ni matokeo ni umahiri wa kuomba kwa muda mrefu, kufunga, kufanya nini, kutoa, kufanya nini. Yote hayo yana nafasi yake na yana umuhimu wake, lakini ufunguo ni Bwana mwenyewe. Kumbuka mafundisho haya yanapatikana katika Yuda, katika YouTube channel. Okay, mafundisho haya yanapatikana katika channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukitaka kuangalia kwa njia ya video nenda YouTube. Ukifika pale usahau kusubscribe, like pamoja na kushare. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi utapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram nafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge na ukaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na unahamasisha wengine kuwa wanafunzi vivyo hivyo. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao unafanya maombi kwa ajili ya uzaji wa vipindi vya Neema na Kweli kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nasema asante sana. Kumbuka unapoombea wazaji wa vipindi vya Neema na Kweli, simamia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9-11. Na mwisho namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner na vipindi vya Neema na Kweli, unachangia injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Kumbuka unapochukua hatua na kushiriki namna hii, unafanya nini? Unaingiza imani yako kazini, na imani hiyo inafungua mlango kwa baraka, ufalme na neema ya Mungu kutenda kazi katika maisha yako, na hivyo kuhakikisha kwamba unakuwa na utoshelevu wa vitu vyote, lakini na unatajirika katika kila eneo la maisha yako, huku mazao yako ya haki yakiongezeka. Kwa hiyo nakupa hongera sana sana. Baada ya kusema hayo basi, nataka moja kwa moja tuende kwenye Nyakati wa pili. Ndo tulikuwa tunaangalia mstari ule wa 15. Nyakati wa pili mstari wa 15. Nyakati wa pili mstari wa 15. Sorry, mlango wa 15 na mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Nyakati wa pili mlango wa 15 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Anasema, ndipo Roho wa Mungu akamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa, yani mfalme huyu. Akamwambia, sikieni e Asa na Yuda wote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Basi tangu siku nyingi za Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta, akaonekana kwao. Sasa kipindi kilichopita nilikuwa nimekueleza umuhimu wa kumtafuta Bwana na sio tu kutafuta nguvu zake. Wengi wanafanya makosa wanapoingia kwenye maombi, wanafukuzia nguvu tu ama mkono wa Bwana pasipo kumfukuzia yeye mwenyewe. Hilo ni muhimu sana ukalielewa. Sasa nitaliacha hili hapa, tutarudi hapa lakini ama ya twende kwenye Nyakati wa Pili, tutarudi hapa. Twende kwenye Nyakati wa Pili na mlango ule wa 31 na mstari ule wa 21. Kuna story hapa ya mfalme Hezekia pia. Inasema, na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu na kwa torati na kwa amri ili kumtafuta. Okay, Kiswahili chake ni kigumu. Ngoja nisome kwenye Biblia ya Tafsiri ya Neno. Biblia ya Tafsiri ya Neno anasema hivi: naye katika kila kitu alichofanya katika huduma kwenye hekalu la Mungu na katika utii kwa sheria na amri, alimtafuta Mungu wake na kufanya kazi kwa moyo wake wote, naye hivyo akafanikiwa. Kwa hiyo tunaona stori ya mfalme Hezekia hapa kwamba anasema kabla ya kufanya kitu chochote, iwe ni utumishi katika hekalu, iwe ni utumishi katika kutimiza torati au amri yoyote ya Mungu, alianza kwa kumtafuta Bwana kwanza. Sasa ni muhimu kalisikia hili rafiki. Okay, point iko hivi. Mungu amemwagiza Hezekia, nataka ufanye 1 2 3 hekaluni. Hezekia badala ya kukurupuka na kwenda kufanya 1 2 3 hekaluni, ngoja nigeuze. Okay, Hezekia amesoma kwenye Torati na manabii kwamba hekaluni utaratibu unatakiwa uwe ni 1 2 3. Kwa hiyo Hezekia kabla ya kwenda huko hekaluni na kufanya utaratibu 1 2 3, Biblia inatuambia alienda kumtafuta Bwana kwanza, kutafuta ushiriki wa Bwana ili kumwezesha katika kufanya hiyo 1 2 3. Kwa lugha nyingine, alipokuta kuna amri ama maagizo ya Bwana, baada ya kusoma, badala ya kukurupuka na kwenda kuyatekeleza, alikwenda kumtafuta. Kumbuka kuna wakati tunaangalia story ya Elia. Elia aliambiwa nenda kasimame mbele za Bwana. Maana yake ni kwamba kumtafuta Bwana, na hiyo ina maana yake ni kwamba hapo kikazikazi. Kwa hiyo na huyu naye alipokuwa akisoma Torati ya Musa ama akikuta maagizo mahali, hakukurupuka moja kwa moja kwenda kuyafanya. Alikaa kwanza, akaenda mbele za Bwana. Kutafuta ni kutafuta uso wake, uwepo wake. Alafu baada ya hapo ndipo akaenda kutekeleza. Ina maana wakati mwingine alisikia maelekezo na wakati mwingine hakusikia maelezo, lakini kilichokuwa kikubwa ambacho kinaleta tofauti hapa ni uwepo wa Bwana. Ndio maana kwenye Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake, uwepo wake siku zote. Mtafuteni yeye siku zote. Na ukija kwenye kanisa tumekuwa tuna katabia kakufukuzia nguvu za Mungu, kakufukuzia mkono wa Mungu. Sasa ukizungumzia nguvu ama mkono wa Mungu, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kutumia malaika. Nilikwambia kwenye ile kwenye Kutoka tulikuwa tunaangalia, nataka tena tukasome pale nilikuahidi, Kutoka 33. Nataka tuangalie story hapa, iko very interesting. Mstari wa kwanza anasema, Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwe kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Abrahamu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii. Nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Kwa Bwana anasema nitawapa malaika, atawapeleka kwenye nchi itiririkayo ama imiminikayo maziwa na asali, lakini mimi siendi. Namtuma malaika, mimi sitakwenda na ninyi. Mstari wa 4, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele. Kwa lugha nyingine, kitendo cha Bwana kusema kwamba nitawapa malaika aende na ninyi na atawamilikisha hilo ambalo nilikuwa nimewaahidi. Biblia inasema watu waliposikia hiyo habari mbaya, meaning maana yake ni kwamba kutokuwa na uwepo wa Bwana katika maisha yako ni habari mbaya. Sasa katika Agano Jipya, naendelea kusisitiza tena, wewe ulipozaliwa mara ya pili, roho yako imeungwa, umekuwa roho moja na Bwana. Kwa hiyo tunapozungumzia uwepo hapa wa Bwana, tunazungumzia ushiriki wake kwenye hayo unayoyafanya. Hatuzungumzii kule kuunganika nake. Okay, kwa Kiingereza tunasema hivi, kuna union of being and union of doing. Kwa hiyo tunazungumzia ushirika wa kiutendaji, sio ushirika, Kiswahili jamani kigumu. Union of being sio ushirika wa kuwa. Ni ngumu. Utanielewa tu hivyo hivyo. Anyway, kwa hiyo Israeli wanasikitika kwamba Bwana haendi pamoja nao. Na Musa ameambiwa nakupa malaika. Sasa nataka tuende tukaangalia ule mstari wa 12. Angalia anavyosema. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Chuko nanielewa. Okay. Ngoja nikusomee mstari ule wa pili. Anasema, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Mungu Bwana anamwambia Musa, nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza, nitamtuma malaika aende mbele yako. Alafu sikia mstari wa 12 Musa anavyosema. Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Kwa lugha nyingine, Musa amekataa kutambua uwepo wa malaika. Sasa niambie, ni Wakristo wangapi leo hii Bwana akiwaambia nawapa malaika mimi siendi, watakubali na kushangilia? Asilimia 99.99. 13 anasema, basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema uso wangu, yani uwepo wangu, mstari wa 14, akasema uso wangu, uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. 15, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Anasema uwepo wako usipokwenda pamoja nami, sisi hatuondoki hapa. Kwa lugha nyingine, uwepo wako usipokuwa pamoja nami katika huu mwaka mpya unaokuja, katika mwaka huu mpya ninaoanza, sioni kwa namna gani ninaweza kufanikiwa na kustawi bila wewe kushughulika mwenyewe personally katika maisha yangu. Mwaka huu mpya ambao nauanza, sioni ni kwa namna gani huo mwaka unaweza ukawa ni mwaka wa mafanikio na mwaka wa kustawi. Sioni ni kwa namna gani shughuli zangu za kilimo, sioni ni kwa namna gani shughuli zangu za kufuga, sioni ni kwa namna gani biashara yangu nayoifanya, sioni ni kwa namna gani malezi, sioni ni kwa namna gani kazi yangu ya kuajiriwa kwamba naweza nikapiga hatua, naweza nikastawi. Uwepo wako usipokuwa pamoja nami katika mwaka huu mpya, ni bora nikafunga hiyo biashara, ni bora nikaacha hiyo kazi, ni bora, kwa sababu nakuhitaji wewe. Ndio lugha ambayo anapenda kusikia. Sasa najua yuko na wewe, usinielewe vibaya. Tunazungumzia hapa union of doing, not union of being. Kwamba tunazungumzia muunganiko, wewe kuwa mmoja katika utendaji na wala sio kuwa mmoja katika utu wako. Sasa akasema uwepo wangu utakwenda pamoja nami, nami nitakupa rest. 14 anasema naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami usichukue kutoka hapa. 16 kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutengwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Kwa lugha nyingine, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Sasa tena taratibu, Musa anasema kinachonifanya mimi na watu wako Tuwe tofauti na mataifa mengine ni uwepo wako. Na hili ndio swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize. Kitu gani ambacho kinakufanya wewe uwe tofauti na watu wengine? Kitu gani ambacho kinanifanya mimi niwe tofauti na watu wengine? Kitu gani kinanitenga? Je, ni kwamba nategemea hela, nategemea cheo, nategemea sura, nategemea nini? Kitu gani kinanifanya mimi niwe tofauti na wengine? Nasikia mwingine anasema ulokole. No, sio ulokole. Uwepo wa Bwana ndo unatakiwa ukutenge, ukutofautishe wewe na watu wanaokuzunguka. Ndio maana ukisoma Biblia yako kwa mfano, utaona yule Misri Potifa anasema alipoona Bwana yuko pamoja na Yusufu. Kwa lugha nyingine, uwepo wa Bwana ulikuwa ni dhahiri kwa yule mpagani wa Kimisri kiasi kwamba akatambua kwamba Yesu huyu yuko na Yusufu. Tunaambiwa story ya Laban. Laban anamwambia Yakobo, nimejua kwamba Bwana amenibariki kwa sababu yako. Kwa ametambua, ameona uwepo wa Bwana katika maisha ya Yakobo. Tunafahamu mfalme Abimeleki pia anamwambia nani? Anamwambia Abraham na anamwambia pia Isaka kwamba Bwana yuko pamoja nawe, tumeona Bwana anafanikisha mambo yote. Na haya ndio maisha ambayo kila mtu anaitwa Mkristo, kila mtu aliyezaliwa mara ya pili alitakiwa ayatamani, kwamba uwepo wa Bwana unakuwa dhahiri mno katika maisha yako kiasi kwamba watu wengine, watu baki wakiangalia, kuna namna ambavyo wanaona jinsi ambavyo ule uwepo unakutofautisha, jinsi ambavyo unakutofautisha kwenye shughuli zako, jinsi ambavyo unakutofautisha kwenye namna ambavyo unaendesha maisha. Sijui kama unanielewa rafiki ninachokizungumza. Very important, ni muhimu mno. Sasa turudi pale mstari wa 14 kwamba uwepo wa Bwana unapokuwa na wewe unapata nini? Hapa anasema nitakupa raha. Sasa Kiswahili ni kigumu kwa sababu hilo neno ni neno la Kiingereza rest. Ngoja nisome kwenye NIV na NKJV alafu tutaenda kwenye Kiswahili. Anasema the Lord replied, my presence will go with you and I will give you rest. NKJV anasema and he said, my presence will go with you and I will give you rest. Meaning uwepo wa Bwana ukiambatana na wewe katika shughuli zako, katika kazi ya mikono yako, wewe unaingia kwenye pumziko, kwenye rest, kwenye raha. Sasa Biblia habari njema anasemaje? Neno kwanza, neno, Biblia neno tafsiri neno anasema hivi, Bwana akajibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Na amekosea. Biblia habari njema anasema nami nitakupa faraja. Wote wamechemsha. Issue iko hivi kwamba uwepo wangu utakwenda pamoja nawe, ama uwepo wangu utakuwa pamoja na wewe. Anasema mimi mwenyewe nitakwenda pamoja nawe nami nitakupa rest, pumziko, ama neno sahihi ni sabato. Sabato maana yake ni kupumzika, kustarehe. Sasa kumbuka hii dhana, kuna mambo mengi ya kuzungumza hapa. Hii dhana ya rest, pumziko, maana yake tunaambiwa nikiingia kwenye rest, kwenye hili pumziko, kwenye hii raha inayozungumziwa hapa, maana yake ni kwamba napumzika kwenye kazi zangu mwenyewe kama ambavyo Bwana naye alimaliza kazi zake akapumzika. Kwa lugha nyingine, mambo yanaanza kutokea kwenye maisha yangu pasipo mimi kutia nguvu ya aina yote, pasipo kulazimisha, pasipo kusukuma. Ndio maana hii kuingia kwenye rest. Ukisoma Waibrania mlango wa 4, mstari ule wa 3 na mstari ule wa 9 na wa 10, utapata dhana hii kwamba wale wanaoamini hao ndio wanaoingia kwenye hii rest, kwenye hii sabato, kwenye hili pumziko. Na kwa maana hiyo, kwa kuwa wameingia kwenye rest, kwenye pumziko, maana yake ni kwamba wanapumzika kutoka katika kazi zao wenyewe, kama ambavyo Bwana alimaliza akapumzika kutoka katika kazi zake. Kwa lugha nyingine, wanaingia kwenye maisha ya baraka. Unaingia kwenye maisha ambayo baraka inatenda kazi. Sasa kumbuka hii rest kwa mara ya kwanza, ama hili pumziko, ama hii raha, kustarehe, kupumzika, kupata raha, vyovyote vile. Kwa mara ya kwanza tunaiona kwenye Mwanzo mlango wa 2. Anasema baada ya siku 6 Bwana akamaliza kazi zake naye akastarehe.
Akapumzika kutoka katika kazi zake zote, akaitakasa hiyo siku ya saba na kuibariki. Kwa hiyo siku ya kupumzika ni siku iliyotakaswa na siku iliyobarikiwa. Maana yake nini? Uwepo wa Bwana unapoambatana na mimi, maana yake ni kwamba unanitakasa, kwa maana ya kunitenga. Ndicho ambacho Musa alikuwa anasema, uwepo wako ndio unaotofautisha na watu wengine. Lakini sio hivyo tu, kwamba ule uwepo unasababisha mimi niingie kwenye rest, niingie kwenye pumziko. Na nikiingia kwenye pumziko, maana yake sio mimi tena ninayofanya kazi, bali ni baraka ya Bwana inakuwa inafanya kazi katika maisha yangu. Sio kama unaliona hilo rafiki? Ndicho kitu ambacho kilitokea. Kwa mfano, ukisoma kwenye Samueli wa pili mlango wa 6, una haja ya kwenda mstari wa 11 na 12. Sanduku la agano la Bwana lililokuwa linabeba uwepo lilipopelekwa nyumbani kwa Obed-Edom, neno linasema Bwana alimbariki Obed-Edom, yeye wa nyumbani kwake na kila kitu chake, kiasi kwamba katika kipindi cha miezi mitatu akastawi mpaka taarifa zikafika kwa mfalme. Sasa kumbuka, baraka ya Bwana hutajirisha pasipo kuvuja jasho. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, ninapoingia kwenye rest, kwenye pumziko, maana yake naingia kwenye maisha ambayo hamna kuvuja jasho, naingia kwenye maisha ambayo baraka ya Bwana ndiyo inanihudumia. Na njia mojawapo na njia kubwa na ya muhimu na siri ni uwepo wa Bwana. Sasa ngoja tuendelee kugonga kitu hapa. Ukisoma historia ya Solomon kwenye Wafalme wa Kwanza, utaanza kuona jinsi ambavyo alikuwa akimtafuta Bwana. Unafahamu Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, Solomon alimtafuta Bwana, alafu Bwana akamtokea, alafu akaomba hekima, alafu Bwana akamwambia nitakupa sio hekima tu, lakini nitakupa na utajiri na nini na nini na nini na nini na nini. Tuko sawa? Ni muhimu ukaelewa hilo. Sasa baada ya hizo encounter, kwa maana yeye kumtafuta Bwana na Bwana akamtokea, Solomon anazungumza kitu. Ngoja nianze kusoma Wafalme wa Kwanza mlango wa 5, tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4 wa 5 hivi. Anasema hivi: ndipo Hiramu mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Solomoni, kwani alikuwa amesikia ya kwamba wamemtia mafuta awe mfalme mahali pa baba yake. Kwa maana Hiramu alikuwa akimpenda Daudi siku zote. Basi Solomoni akatuma watu kwa Hiramu akasema, umemjua Daudi baba yangu jinsi alivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake, kwa sababu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake. 4. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani. Hiyo neno amani ni rest ama pumziko ama sabato. Amenipa rest ama kupumzika kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Kwa hiyo maana yake nini? Tunaona Solomon alipomtafuta Bwana kilichotokea nini? Aliingia kwenye haya maisha ya rest. Nikisoma kwenye lugha ya Kiingereza ya NKJV anasema, but now the Lord my God has given me rest on every side. Amenipa kupumzika na kustarehe katika kila upande. There is neither adversary nor evil occurrence. Hakuna adui wala kujirudia rudia kwa mambo mabaya. Kwa hiyo maana yake nini? Ninapomtafuta Bwana na nguvu zake, ninapotafuta uwepo wake siku zote, maana yake ni kwamba Bwana anapokuwa akishiriki katika maisha yangu, naingia kwenye kitu kinaitwa rest au pumziko au kustarehe. Lugha nzuri, naingia kwenye sabato. Na hii sabato ambayo ni kupumzika na kustarehe inakuwa ni kwenye kila upande au kila eneo la maisha yangu. Alafu sio hivyo tu, anasema hii sabato ama hii kustarehe ama kupumzika inasababisha kutokuwa na maadui na kutokuwa na mambo mabaya kujirudia rudia. Yes, shetani anakuwepo, lakini mabaya wala maovu hayatakaribia hema yako. Zaburi ya 91. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaoketi chini ya uvuli wa Bwana, angalia Zaburi ya 91 inavyoanza, wale wanaoketi chini ya uvuli wa Bwana, chini ya mbawa zake, anasema hakutakuwa na nini? Na Maovu wala mabaya wala tauni itakayokaribia hema yako. Sasa niambie, kwa nini wewe usitake ya maisha katika mwaka huu mpya unaoanza? Maisha ambayo utaingia katika sabato, maisha ambayo utaingia katika pumziko na kustarehe, maisha ambayo kutakuwa hakuna adui wa kukusumbua, maisha ambayo yatakuwa hayana matukio mabaya, hayana kujirudiarudia, hayana matukio mabaya kutokeza katika maisha yako. Kwa nini usitake hayo maisha, rafiki? Kwa nini usitake hayo maisha? Kwa nini usitake hayo maisha ya kupumzika na kustarehe? Maisha ambayo baraka ya Bwana ndiyo inatenda kazi kwa niaba yako na wala sio nguvu zako na juhudi zako. Kwamba wewe unachokifanya kinakuwa amplified na baraka ya Bwana. Wewe ukienda ukifungua duka ulikuwa unategemea uuze 50,000, baraka ya Bwana inasababisha uuze milioni. Ulikuwa unategemea mzigo huo wa biashara ulioweka dukani uchukue mwezi mzima, lakini baraka ya Bwana inasababisha ule mzigo unamaliza ndani ya wiki moja. Ulikuwa umekwenda kutafuta mzigo wa kuleta dukani, unategemea kwamba upate mzigo wa milioni 5 kwa sababu ndio uwezo ulionao. Yule wa muuzaji wa jumla unavyoenda kwake anakuambia kwa nini usichukue mzigo wa milioni 20, alafu hiyo hela nyingine utaniletea. Hayo ndo maisha rest ya starehe, ya kupumzika. Kwa lugha nyingine, wewe una kazi yako itakuwa ni kupokea utajiri na kazi ya baraka ya Bwana ni kuletea utajiri. Nani asiyetaka hayo maisha? Kama unayataka, uwepo wa Bwana ndio siri. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.